Japo bodi hiyo ilikataa kuyataja mashirika hayo 15, mkurugenzi wa bodi hiyo Fazul Mohamed alisema kuwa uchunguzi unaendeshwa na maafisa wa ujasusi. Inadaiwa kuwa mashirika hayo yamekuwa yakifadhili ugaidi huku yakisingizia kuendesha shughuli za kusaidia jamii.
In collaboration with security agencies, both locally and internationally, the board has identified these NGOs, their collaborators, sources of funding, and their activities.
Huku uchunguzi ukiendeshwa, mashirika hayo yameondolewa kwenye sajili na akaunti zao kufungwa.
We cannot negotiate with terrorists. That's a government policy. Yes, those ones we have deregistered, they are being prosecuted. Yes. These other ones who have failed to do annual returns and other small, small errors, now those ones we can talk with them. But those 15, you can't.
Lakini si hayo tu ambayo yametolewa kwenye sajili. Mashirika mengine 510 yametolewa kwenye orodha ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Hayo yanadaiwa kutozingatia sheria kwani hayajawasilisha ripoti ya ukaguzi wa hesabu zao. Mashirika mengine 12 kwa mfano Water for Life, LVCT Health, Concern Worldwide na mengine mengi yamepewa siku 21 kuwasilisha ripoti zao, la sivyo kuondolewa kwenye sajili. Mashirika ya kimataifa yametakiwa kufika kwenye bodi hiyo kuthibitisha vibali vya kufanya kazi kwa wafanyikazi wa kigeni. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.